Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, no, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, no, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unayeweza, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unayeponya, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe Mungu mwema, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe unastahili, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya! Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Namtukuza Kristo kwa wema na fadhili zake, maana anastahili. Yeye ni Baba Mwokozi wa maisha yetu, anayetupenda, anayetuhurumia, tutiaye nguvu, tuneemeshaye katika hatua zetu, na yeye ni tumaini ambapo tunapopatumainia kila kitu kinakuwa shwari. Ningependa kwa jina la Yesu Kristo nikukaribishe tena katika platform hii kwa malengo ya kuzidi kujenga mwili wa Kristo Yesu, ili kwamba ufikie viwango vya ardhi iliyokukusudiwa hata anaporudi mara ya pili. So wakati huu ningependa nikukaribishe katika somo letu na Bwana Yesu akaweze kutubariki pamoja. Karibuni na Yesu ni mwema. Ningependa tufungue katika kitabu kile cha Yakobo, sura yake ni ya kwanza, na ningependa tu nisome mstari wake wa pili, na ninazungumzia juu counting it all joy, counting it all joy. Nazungumzia kwamba hesabuni yote kuwa ni furaha. Kitabu kile sura ya kwanza mstari wake ni wa pili, na Biblia inasema namna hii: Ndugu zangu, mwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, mwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbali mbali. Tunapopatwa na majaribu mbalimbali tuwe na furaha. Count it all joy in your life, no matter how things are tough in your life. Count it all joy because the Lord Jesus Christ is on your side. If you have already believed in Jesus, you are in Christ Jesus, He will never leave you. Atakusaidia, atakushika mkono, atakuongoza katika kila jambo. Hata vingine ndio ni kweli, sometimes vinauma sana katika maisha haya, experience ya mambo yale mengine nakuwa na uzito ya kuliza machozi, lakini nakwambia count it all joy katika trials zozote zile ambazo unakumbana nazo. Sijui ni katika marriage yako, sijui ni katika kazi, sijui ni katika huduma, sijui ni katika familia, mambo sehemu tofauti tofauti, lakini kitu ninajua, count it all joy. Iwe ni katika ndoa, Yesu yupo, atakutetea, atakupigania. Yeye ndiye mtetezi, ndiye mwanzilishi wa ndoa, hatashindwa kutatua anything in our marriages. Yesu anaweza kuitatua no matter what the case is. Jesus is able to do everything and will make things be possible because he is the head of the church. Let us worship him in spirit and truth. He will never leave us nor forsake us. Is worth of all the glory and the honor. Na zaidi ya pale, Biblia imesema kwamba mahali ambapo tumesoma kwamba yeye anatutaka sisi tuweze kuwa na imani, tuweze kuwa katika roho na tuweze kuwa watu ambao walio na imani iko strong, na pia anataka tukaweze kuwa watu ambao tumefikiria viwango vya perfection na ile condition ambayo inastahili kuonekana katika hii. Ndio maana tumesoma katika Efeso sura ya 4 mstari wa 13 hadi 15. Na zaidi ya pale, Biblia inatuonyesha kwamba yeye anataka sisi tuweze kuwa watu ambao tunaweza kuvumilia, watu ambao tunaweza tukavumilia yale ambayo tunayapitia. Tunaweza kuwa katika hali ya kuvumilia, to patiently endure yale ambayo anything, kile ambacho tunakutana nacho katika safari yetu ya imani, kwa sababu mambo ni mengi yanakuja katika maisha ya wanadamu. Wengine ni magonjwa, diseases zinatokea, wengine ni sicknesses, wengine ni hali ya mapito mbalimbali, vifo vinatokea. Na mambo haya yote yanapotokea katika maisha ya wanadamu, tunapaswa count it all joy, kwa kuwa Kristo yupo pamoja na watu wake, hawezi kuwapunguka wala hawezi kuacha katika lolote. So trials zipo kwa sababu zipo ili Mungu akaweze kuzalisha kila anachotaka katika maisha yetu. Zinapotokea, Mungu anazalisha yale anayokukusudia katika maisha yetu. Na kila anachokukusudia ni nini? Kitabu cha 66, Psalms 66 verse 10 to 12, Biblia inasema, "For you, O God, have tested us, you have refined us as silver refined. You brought us into the net, you laid affliction on our back." So Mungu anapojaribu watu wake, na ndio maana anasema pale chini, anasema hivi, umetupitisha katika haya yote. Verse 12 pale anasema kwamba, verse 12 anasema hivi, "You caused men to ride over our heads. We went through fire and through water, but you brought us out into overflowing abundance." Overflowing abundance. So haijalishi trials zenye zinaweza kutokea. Mungu anasema hata ulifanya watu wakapita migongo yetu, wakatukanyaga, wakasema hivi, wakatutendea mabaya, wakafanya hivi na vile, Mungu uliachilia. Hizo zilikuwa ni trials zinatokea, na zinapotokea zina strengthen our faith, zina strengthen our faith in Christ Jesus, ili tuweze kuwa na motivation ya kutusongesha mbele, kuendelea kumtazama yeye. Kitu naweza nikasema nanyi kanisa la Kristo Yesu, tunapoendelea katika kujiandaa kwetu juu ya kuja kwake Kristo, majaribu yatazidi katika uso wa dunia kadri tunavyoishi, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika familia, iwe katika huduma, ni sehemu tofauti, majaribu yatazidi kuwepo. Kwa sababu gani? Ni sehemu moja ambayo inatuandaa na inatuweka ile kuwa at awake ya kuendelea kuomba na kumtafuta Kristo Yesu. Kwa hivyo usihofu wakati inapotokea, na kama yapo napokumbana nayo kwa sasa, kaa Imara katika Kristo, vaa silaha zote, Bwana Yesu yupo. Hesabuni yote kuwa ni furaha unapopitia katika majaribu, maana yanakusongeza karibu na Muumba wako, yanakusongeza karibu na Mungu wako. Kristo alishinda, alijaribiwa akashinda, hakushindwa. Kristo Yesu alishinda, na wewe utashinda. Ili ambalo uko nalo, ili ambalo limekukumba, utalishinda. Mtazame Kristo kama vile alivyoshinda, nawe utashinda. Ndani ya Yesu utashinda, hutashindwa. Biblia inasema sisi washindwa ni washindi. We are victors. Victory is ours. Wale tuko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo tujijenge, kuyaishi maisha matakatifu, kumtegemea Kristo, kukaa katika imani, kudumu katika maombi, kudumu katika mifungo, kudumu katika neno, kudumu katika ibada, kuendelea kukazana katika safari yetu ya imani. Yesu yuko upande wetu, ushindi uko upande wako. Mtu wa Mungu, endelea kumtazamia Kristo, atakupigania, atakuokoa, atakupona katika hali yoyote, maisha ya ndani, maisha ya nje, atayashughulikia, maana vyote vipo katika upande wake Kristo Yesu. Chakula ni cha watoto, maneno ya Yesu aliyoyasema, anaweza, hajashindwa, hajachelewa, anakuja kwa wakati unaofaa ili kutenda jambo kwa sababu yako wewe. Believe in Jesus. Believe in Jesus, si katika vitu. Ndani ya vitu hapana uzima, lakini uzima uko ndani ya Yesu. Let us count it all joy. Usidanganywe kuambiwa kwamba majaribu ni laana. No, majaribu si laana. Yanapokuja tuhesabu kwamba tutapewa neema na nguvu ya kuweza kuyashinda. Kama Yesu alijaribiwa, we ni nani usijaribiwe? Utajaribiwa, lakini kumbuka neema ipo, nguvu ya Kristo ipo. Tunapodumu katika utakatifu, imani yetu inapokuwa strong katika Kristo Yesu, tuna ushindi katika yeye Yesu anayetupenda. Kwa hivyo ninanena na wewe mtazamaji, si mbali uliko, sijui hali yako kwa sasa, lakini ninaleta ujumbe huu wakati huu kukutia moyo mahali ulipo kwamba endelea kuomba, usichoke na maombi, kuomba, usichoke na kumtafuta Kristo, endelea kupersist, persistence iendelee katika yale unayoyafanya ya kumwita Kristo, kujitakasa na kujiachilia, kujimimina kwake every day. Endelea kuseek uso wake. Bwana Yesu atajionekanisha katika maisha yako, iwe katika nchi ya Kenya, iwe Tanzania, iwe Uganda, mahali popote, haijalishi taifa lile ulipo, na unaweza kunisikia wakati huu na kuletea ujumbe nikikwambia kwamba endelea mbele. Majaribu hayaji kukuangamiza. Majaribu hayapo ya kumalize au ya kuzuie safari yako ya imani. Yamekuja yarefine maisha yako kama vile dhahabu inavyopitia kwa moto. Mwisho product inayotoka ni safi inayong'ang'aniwa sokoni. Vivyo basi na wewe na mimi, safari ndiyo hiyo, wakati ndio huo. Fanya bidii, usichoke, usikate tamaa, endelea bado kuhesabu yote kuwa ni furaha unapojaribiwa. Bwana Yesu akuinue katika wakati huu ambao uko ndani na akusimamishe tena na tena kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Yesu akusaidie na akuneemeshe katika utukufu wake. Amani ya Yesu. Barikiweni sana. Ni katika jina la Yesu nawaombea nyote. Bwana awatie nguvu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Amen.